Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya mwendokasi ambayo ni ya marinda lakini pia ni ya kutoa nchi. Kitenge chetu kiko mita mbili, kiko vipande viwili na nusu, lakini tutakwenda kwanza kuchora hapa kwenye pattern ili tuweze kukata kwa amani. Kwa hiyo tumesema ni ya kutoa nchi 5. Kwa hiyo tutapima kwanza upana wa shingo ambao tuko tunautaka. Kwa tutapima upana wa shingo ambao tuko tunautaka. Kwa mfano labda tunataka upana wa shingo ambao wa nchi 5. Nchi 5 iko hapa, unaona. Kwa hiyo nitashuka pia kama nusu nchi hapa ili kuweza kutengeneza kiduara cha shingo. Ina maana shingo yangu itakuwa ina 5.5. Unaweza ukashuka nusu nchi mpaka nchi moja. Kwa hiyo ukitoa zile nchi 5 tunakuwa tumetoa nchi 5.5. Lakini pia tutapima upana wa bega. Bega yetu sisi ni 8, 16 iko hapa. Tutaongeza, okay, tutaweka nusu ya kushonea kwa sababu tunakuja kubandika ufito. Baada ya hapa nitatoa hizo nchi 5, nitapima kwapa ambayo kwapa ni 8.5 hapa. Kwa hiyo na huku nitapima 8 iko hapa. Nitaunganisha hizi point. Naona. Kwa hiyo baada ya tutatoka hapa tutaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hii. Tutapima kifua, kifua ni 36, kwa hiyo ni 9. Ni 9 hapa. Tutaongeza na moja ya kushonea itakuwa kwenye 10 maeneo haya. Kwa hiyo hii ndo kwapa yetu. Baada ya hapo kifua chetu kiko hapa. Utatoka hiyo sehemu utamwaga sasa upana namna hii. Kwa hiyo utakwenda kukata kwanza. Baada ya hapo tutakwenda kukatakata kutoka sehemu ya shingo. Utakata tu kulingana na upana ambao uko unataka wewe, wa nchi moja, wa ngapi. Kwa mfano hapa tuko tuna 5.5. Tunaweza tukakata moja moja, moja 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 namna hiyo. Kwa hiyo kutoka hapa tutakata kuja hii point, tutakata kuja hapa, tutakata kuja hapa, tutakata kuja hapa,
Sasa kilichokuja kutokea kwamba baadhi ya watoto wanaanza Kabanga
tutakata kuja hapa. Lakini usifike mwisho wakati unakata. Kwa hiyo tutakata,
kama hongera sana
tutaishia hapo, tutakata, tutaishia hapo. Okay wapendwa, kwa hiyo nimekiachanisha namna hii. Hichi ndio kipande ambacho tumekikata, unaona. Kwa hiyo baada ya hapa kiko hivi. Kwa sisi tutakwenda kukitawanya ili tuweze kupata upana mkubwa kabisa utakaotusaidia sisi kuweka marinda ya kutosha. Kwa hiyo kama unataka marinda kiasi utaviachanisha kiasi. Kama unataka marinda mengi basi utaachanisha sana. Basi baada ya kubandika namna hii, naona, kwa hiyo tutakwenda kurudisha shingo yetu ili tujue sehemu ya kukata. Kwa hiyo utakuwa unalinganisha namna hii, unakileta hapa namna hii, hii sehemu hiki nacho tutakileta hii point. Naona sehemu ya shingo tumeunga namna hiyo. Kwa hiyo tutakata. Baada ya kukata sehemu ya shingo hapa, tunaendelea kukata namna hii. Kwa hiyo hii shingo unatakiwa ujue iko na upana wa ngapi, ili wakati unaweka marinda itakusaidia kubalance. Kwa hiyo hapa tukipima tunaona shingo yetu ina 5.5, lakini pia urefu wa kipande chetu hiki cha juu tunatakiwa tujue kiko kina urefu wa ngapi kutoka huku juu. Tulitoa 5.5 ikumbukwe.
Kwenye shingo yetu ilikuwa ni 5.5 yetu. Kwa hiyo huku kwa juu kuna 13. Tutaendelea kukata na huku pia kwa chini tutakwenda kukata. Nitakiwa ukate kwa namna hii. Basi baada ya hapa tutakwenda kukata kwenye kitambaa chetu. Okay wapendwa, hichi ndio kitambaa chetu. Hapa nimekunja mtindo wa sambusa kama mnavyoona. Kitambaa chetu nimekikunja hivi. Ikumbuke urefu wa gauni yetu hii ni 55. Ukitoa nchi 5, kwa sababu ni ya kutoa nchi 5, tunabaki na 50. Lakini pia kwa chini kutakuwa kuna kitambaa kingine cha marinda ambacho kitakuwa kina urefu wa inchi 15. Kwa hiyo ukitoa 50 ukitoa 15 inabaki 35. Kwa hiyo hichi kipande chetu cha juu kinatakiwa kiwe kina urefu wa 35. Kwa hiyo nimepima kutoka hii sehemu mpaka hapa ambapo ni 35. Nimetoka hii point mpaka hapa. Kwa hiyo hapa ni 35, nikatengeneza duara yangu namna hii, unaona? Kwa hiyo kinachofuata, hii ndio pattern yetu ambayo tumeitengeneza, unaona? Lakini kumbuka kwa sababu hichi tumeshakiweka kwa mtindo wa sambusa, hii haiwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo sisi kikubwa tunataka marinda. Kwa hiyo tutahakikisha kwapa yetu hapa tunaiweka vizuri kabisa ili tuweze kutoa kopi ya hii kwapa. Unaona? Kwa hiyo kwapa yetu inaishia hapa, unaona? Halafu huku kwingine huu refu tutaenda nao mpaka mwisho, unaona? Kwa kikubwa hapa tumepata hii kwapa yetu. Lakini tukiangalia pia hii sehemu marinda lazima tuyapate kwa sababu tupo tuna 11.5 badala ya 8. Kwa hiyo hapa kuna marinda. Unaweza ukashuka kidogo hapa kama nusu inchi tena. Unaona? Ili kutengeneza kiduara fulani hivi namna hii. Kwa hiyo huku ni juu, tutarudi huku chini pia. Huku chini pia tutakwenda kupima 35. 35 iko hapa. Kwa hiyo tutaunganisha kutoka hii point kuja hapa. Baada ya hapa tutakwenda kukata. Baada ya hapa tutakwenda tena kutoa kipande kingine cha pili kama hiki. Hiki kimekunjwa mara mbili, ikumbukwe, kiko namna hii. Kwa tutakwenda kukata kingine kama hiki. Basi tumeshakata vipande vyetu viwili. Ikumbukwe upana wa shingo ulikuwa ni 5.5 ile kabla haijashonwa ya kwa upande mmoja, lakini kwa sababu hapa ni mara mbili, sasa inatakiwa iwe 11. Kwa hiyo nitakwenda kutengeneza marinda madogo madogo mpaka ishie 11. Okay wapendwa, nimeshatengeneza marinda yangu ambayo yako yanaishia kwenye 11 shingo yangu. Kwa hiyo nimekata vipande ambavyo hivi hapa vinatakiwa viishie hapa. Kwa hiyo kina upana wa ngapi? Kina upana wa 3. Kwa nitakwenda kukinyosha hivi na nitakinyosha hivi tena, alafu nitakinyosha hivi. Nikishanyosha hivi nitakwenda kuingiza hapa. Kwa nitaingiza hivi halafu nashona, nitaingiza hivi nashona mpaka mwisho. Okay wapendwa, vipande vyangu hivi vyote viwili nimeshashona sehemu ya shingo namna hii vyote viwili. Basi kifuatacho tutakwenda kupima hii sehemu ya kwapa tuone tuko tuna ngapi. Tukipima hivi tuko tuna 5.5. Kwa kama tuna 5.5, ikumbukwe pia mkono tulitoa 5.5, kwa hiyo itakuwa ni 11. Kwa hiyo hapa hichi ni kipande chetu ambacho kiko kina marefu ya 12, ya 14. Kwa tutakwenda kuvipunguza viishie kwenye 12 ili ile nusu nchi itakuwa ni kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo Hapa hivi kwenye 12 nitakwenda kukata. Baada ya hapo hivi vipande vyetu nitakwenda kunyosha hivi. Naona nikishanyosha huo upande na huu pia nitakwenda kunyosha. Mapana kwanza tujue mapana yako mangapi. Mapana yako inchi 3, unaona? Kwa hiyo baada ya hapa nitanyosha tena hivi. Nitanyosha tena hivi. Baada ya kunyosha hivi nitakwenda kuanza kushona. Nitashona kwa kuingiza hapa, alafu napita juu, nitashona napita juu mpaka mwisho, unaona? Baada ya hapo, okay, wapendwa, nilichosahau ni kwamba hii 11 tulioipata hapa ni 5.5 na ule 5.5 inakuwa ni 11. Ni upande mmoja tu, kwa nyuma pia inatakiwa 11. Kwa ujumla inakuwa 22 na tutaongeza na ile inchi moja ya kushonea, kwa hiyo itakuwa ni 23. Kwa hiyo hivi nimepima vyenye urefu wa 23, lakini nimevinyosha kama nilivyowaelekeza mwanzo. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuingiza namna hii. Kwa hiyo utafanya hivi, alafu unashona kwa juu, unashona kwa juu mpaka hii sehemu. Unaona? Ukifika hii sehemu utarudi kipande cha nyuma, utakichukua pia hiki hapa, unaona? Kwa hiyo na chenyewe pia utakwenda kuanza kuingiza kwa huku. Utaingiza hivi huku unashona. Unaona? Ukishamaliza hapo, hii sehemu unaishona mpaka mwisho. Pande zote tutafanya hivyo. Wakati huu tutakwenda kupima kipande chetu kwa chini tuone kiko kina mapana ya ngapi ili tuweze kukata kile kipande cha chini. Kwa hiyo hapa tukiangalia tupo tuna 24. 24 ni mara moja. Kwa hiyo hapa kimekunywa mara mbili ni sawa na 48, na kipande kingine cha pili ni 48, kwa ujumla ni 96. Kwa hiyo nitakwenda kukata kipande ambacho kina marefu ya 15 ambayo tulitakiwa tuwe nayo ili kufikisha urefu husika, lakini pia mapana yanatakiwa yazidi ile 96 ili tuweze kupata marinda ambayo tutaweka kwa chini. Kwa hiyo unaweza ukaongeza 96 nyingine ikawa 180 na kitu mapana ya huku chini, au ukaongeza nusu yake, limradi tu upate nafasi ya kutosha kuweka marinda. Hapa kama mnavyoona sehemu ya kwapa nimeunga hivi, nikaja nikaunga mpaka huku, naona kama nilivyowaelekeza na hii sehemu, lakini huku pembeni pia nimekwenda kupaunga kipande cha mbele na cha nyuma, na huku chini nimeweka kipande changu cha marinda ambacho niliwaambia utapima huu mzunguko, ukishaupata ule upana wa mzunguko utazidisha mara mbili ama nusu yake, utaongeza kulingana na ukubwa wa kitambaa ulichonacho, kisha utakibandika. Kwa hiyo hapo unaweza kuona marinda niloweka ni madogo madogo ili kupunguza matumizi ya kitambaa kuwa makali. Kwa gauni letu limekamilika. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza.